I have been asking this question and I'm happy it's becoming a conversation. Today, one of the Linda Mwananchi pillars, Caleb Amisi, a second term MP, Saboti constituency, ameuliza hiyo swali leo. Akauliza iwe aje that Wakenya mpaka wa leo wanasema wanataka kubadilisha Kenya, but they are still voting the same same people. Akasema yeye akiwa 3 years old, mtu kama Musalia Mudavadi alikuwa minister kwa Moi government. Akiwa 3 years old, Musalia alikuwa minister kwa Moi government. Leo hii he's a second term MP. Musalia Mudavadi bado hasikii aibu kusimama juu ya gari kuongea kuhusu change. Akauliza, what kind of change are Kenyans talking about? Ama viongozi huwa wanapigwa kwa sababu mtu anapiga Ruto kwa sababu Ruto ni Mkalenjin, si kwa sababu ameharibu Kenya. Because if you look at the people supporting other people, you can realize it is not about change. It is because Ruto is not from their tribe. It is not about change. And I have been asking the same question even in the opposition, that kuna watu wanasema wanataka change, wanasema pia juu ya gari wanataka change. Walikuwa ministers before I was born. Before I was born, walikuwa ministers. And bado mtu anasimama juu ya gari anasema tunataka change. If you go and account all the years they have been in government, ask them what they did. Well, usiulize tunataka change, tunataka change. It is either Kenyans, we are hypocrites, hakuna change huwa tunataka, tunajificha huko nyuma ya watu kwa sababu maybe ule ako pale mbele si wa kabila yetu. That is the only reason why we talk about change. But if we really want change, there are people, leave alone asking for position. They should not even be in political circles. They should not be anywhere near political circles saying that they want to change this country. They should not even utter those words because they had all the time to change anything. They changed nothing. And those are the words this guy from Linda Mwananchi, Caleb Amisi, second term MP for Saboti Constituency, is asking, are we really hypocrites? Do we really change? Are some people criticizing Ruto because he's a Kalenjin? Because if you look at the people, some people are telling us this one can change. Unashangaa, unashangaa, what are you telling us, wewe? What are you telling us? We are still talking about 40 years, watu wamekuwa serikali ya Moi 50 years, and you're telling us about change. And that is a good conversation as a country going forward. Kama we want change, tukuwe tunasema mimi napinga Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Ama mimi napinga Ruto kwa sababu si wa kijiji yetu. Mimi napinga Ruto because of other reasons, not because of change. Let us not be hypocrites. That's what that guy is saying. Caleb Amisi. Kama tunataka really change, let us change. Let us change even our mindset. Mimi najua kuna watu wengi sana hata hapa mlima. Ruto angekuwa Mkikuyu, hawangekuwa wanampiga. I'm 100% sure because I know them. It's not about change. Yeah, ni ukabila na ushenzi. But if we really change, need change, hii mambo ya ukabila ati mtu ati the reason mtu amekaa hivyo kama Musalia amekuja amekaa hivyo kwa serikali na anaongea kuhusu change kwa sababu aenda kudanganyana, Waluhya wako nyuma yangu, Waluhya wako nyuma yangu. Mtu mwingine anakuja, Wakikuyu wako nyuma yangu. Mtu mwingine anakuja, Wakamba wako nyuma yangu. Mtu mwingine anakuja, Wakisii wako nyuma yangu. Mtu mwingine, my friend, we really need to change this country. We change it. And that is the only way this country will develop. Otherwise, hizi ujinga zingine, this country will not go anywhere.